Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua, ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa masuala ya kigeni, leo akijitokeza mbele ya kamati ya kuwapiga msasa alisema kuwa katika hatamu yake kama waziri wa masuala ya kigeni ataweza kusuluhisha matatizo ambayo Wakenya hupitia katika nchi za ughaibuni.
You are welcome.
Mutua akisema kuwa katika hatamu yake atashirikiana vilivyo na Wizara ya Leba kuhakikisha kuwa Wakenya wanaoenda ughaibuni wanashughulikiwa vilivyo, akisema kuwa taifa limewapoteza Wakenya 85 katika kipindi cha miezi 3 iliyopita.
I'm going to ensure that we work with the labor team and the labor ministry to ensure there are systems in this country so that we are able to know who really needs to go overseas, how it is done. Are these girls trained? How do they get to go there? When they arrive in Saudi Arabia or other countries, do we monitor where they are, where they live, etc., etc.? Well, I'm going to put stringent measures, and I'm going to make it my first trip overseas, if I'm approved and sworn in, will be to Saudi Arabia and the Gulf area, personally, to take care of this problem. But more so, we have lost 85 girls within the last 3 months. These are Kenyan citizens. These are Kenyans, and their deaths cannot be in vain.
Aidha, aliongeza na kusema kuwa matatizo ambayo Wakenya hupitia katika nchi za ughaibuni ni masuala ambayo yanaweza kusuluhishwa kwa kuwekwa miundo msingi bora, akiwataka Wakenya kukoma kuwalaumu wanaodhulumiwa katika nchi hizo.
I've looked into the matter and I've seen systematic failure in systems from how they are recruited here and how they are let to operate in when they get to Saudi Arabia and other places. The Kingdom of Saudi Arabia is a friendly country. We have an embassy there, they have an embassy here. The kingdom and the government of Saudi Arabia are not involved in this. But there's a question that we're asking ourselves, and that is, a lot of Kenyans go overseas. They go to Qatar, they go to Dubai, United Arab Emirates, they go to Singapore, they go to many other countries, but yet they are dying in Saudi Arabia. There is a problem. I've seen a tendency where there is a blaming of the victims. I heard the other day some people saying the problem is with our girls. It's blaming the victims is very, very bad.
Kwingineko katika kikao hicho, Aden Duale aliyependekezwa kuwa waziri wa ulinzi akitakiwa kuieleza kamati kuhusu matamshi yake ya mwaka 2015 ya kuwataja wanaofadhili ugaidi, akisema kuwa alinukuliwa vibaya, akiongeza na kusema kuwa katika hatamu yake watapambana na ugaidi vilivyo.
But let me come to this story which has been haunting me since 2015, and I've answered it, I think, over 1,000 times, Mr. Speaker. And what we said was, and I still will say today, is that we urged our communities, because the communities' roles are very important in the war against terror, that the communities must come out and must help government and must help the security agencies in identifying among the communities or among their neighborhood or when they come across the border or who are the financial. So we're urging the communities to play their role.
Swala la Wakenya kuteseka katika mataifa ya ughaibuni ikiibua hisia mbalimbali kutoka kwa washikadau tofauti, Alfred Mutua akisema kuwa ataangazia swala hilo kwa kina iwapo atapewa fursa ya kuwa waziri.